Na sasa tuiangazie Hadubini. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 17 anayeishi mkoani Geita, Antonio Justine, amejikuta kwenye adha ya kuongezeka uzito kwa wastani wa kilo 2 kwa mwezi, suala linalomkosesha fursa ya elimu pamoja na kuhatarisha afya yake. Antonio ambaye hivi sasa ana kilo 180 amekataliwa na baba yake mzazi, huku mama yake akiolewa na mume mwingine na kumwacha akilelewa na mama yake mkubwa Salome Kisusi, ambaye hivi sasa kahamishiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili akitokea hospitali ya rufaa Bugando mkoani Mwanza. Fuatana na wanahadubini wetu Zaituni Mkwama na Aaron Mrikaria kwa taarifa kamili.
Antonio Justine, miaka 17 ya kuzaliwa. Uzito wake sio wa kawaida. Hamudu kutembea vyema na ana muonekano usiozoeleka. Hadubini habari kwa kina inakusimulia zaidi. Hospitali ya Bugando jijini Mwanza, jiji la pili kwa ukubwa nchini Tanzania. Asubuhi moja na wasili hapa, nia ni kujionea mwenyewe muonekano wa mtoto Antonio. Katika moja ya njia za hospitali ya Bugando, Salome Kisusi, mama mlezi wa Antonio, ananieleza maswaibu ya mwanaye.
Alizaliwa akiwa na kilo 2.3. Sasa akawa anaongezeka uzito kila mwezi, anaongeza kilo 2, na mpaka sasa amefikia umri wa miaka 17. Ameshindwa kutembea, hawezi hata kusimama. Huyu mtoto, mimi ni mama mlezi, ni mama mkubwa, ila mama yake mzazi ameolewa na mwanaume mwingine. Huyu mtoto aliolewa nje ya ndoa, alizaliwa nje ya ndoa. Sasa tumejaribu kumshirikisha baba yake, akawa hataki, kwa vile labda mtoto alipomwona ni mlemavu.
Huruma mwanao, ewe baba mzazi yo, atakula wapi yo, atalala wapi yo, mwone huruma mwanao, ewe mama mzazi yo.
Nilifanya jitihada nikampeleka hospitali ya wilaya. Mara ya kwanza nilimpeleka hospitali ya wilaya ya Magu, wakanituma Bugando. Nimefika hapa Bugando wakanituma Muhimbili. Tukafika Muhimbili wakafanya uchunguzi. Sasa wakasema atakapofikisha miaka 3 hajatembea mnamrudisha. Sasa alipofikisha miaka 3 akainuka akaanza kutembea. Alipofikisha miaka 12 ndio akakoma kutembea. Na akiugua tunakosa msaada wowote ule wa kumpeleka hata hospitali. Tukiwaambia hata wenye mapikipiki wanakataa, wanasema atavunja lingi zao. Sasa tunapata shida. Watanzania wenzangu wanisaidie, mwenye moyo wa kutoa nisaidie chochote ili niweze kumtibisha mwanangu. Yaani nilipo hapa sina chochote.
Ni makosa, ni vibaya mnafanya wazazi, ni aibu, ni huzuni, yoyoyo. Si vizuri kumtesa mtoto wako baba, ni aibu, ni huzuni, yoyoyo.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini, hiyo ndio hali ya maradhi yanayomkabili mtoto Abigaili Yohana mwenye umri wa miaka 17, ambaye kama mlivyoona ni kwamba hawezi hata kutembea kutokana na tatizo la kuongezeka uzito. Antonio yuko chini ya uangalizi wa madaktari bingwa katika hospitali ya Bugando. Najaribu kumdadisi mtaalamu huyu nini amegundua kwa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 17.
Anayeongezeka kilo isivyo kawaida, ambaye kwa sasa ana kilo 180.
Historia inaonyesha mtoto huyu akiwa na umri wa mwaka mmoja alikuwa ashafikia kilo 25. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana la uzito katika umri mdogo. Kwa sasa hivi miaka 17 mpaka anakuja kwetu, inaonekana kama kilo zilikuwa zinaongezeka, lakini ni kama vile ambavyo zamani ilivyokuwa inaongezeka, kwa sababu kilo zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo vipimo vile tulivyokuwa tunaangalia ni vipimo vya vichocheo au hormones. Tulijaribu kufanya vipimo kwa upande wa hospitali yetu, kuna vipimo vingine hatuwezi kufanya. Tumefanya vipimo vya msingi kuangalia mfumo wa ukuaji, kwa mfano growth hormone. Kwa upande wa vile vichocheo ambavyo vinatakiwa kutoka vya mwanzo, upande wa growth hormone havina shida. Na madaktari wenzangu ambao tunashirikiana wote tunaona kuna vipimo vingine ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kwa hiyo vile vipimo ambavyo vinatakiwa vifanyike, kwa vichocheo vina sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza master gland, alafu kuna vipimo vinavyotoka sehemu ya pili ambavyo vinakuja mpaka kwenye upande wa cell. Yani inamaanisha pituitary na hypothalamus. Kwa hiyo vipimo vile unaweza kupima katika level mbili. Sasa vipimo vile ambavyo vinaweza kupima kwa kiwango kile cha juu, vichocheo vya juu, tunaweza tukafanya kipimo kimoja tu vya thyroid stimulating hormone ambayo actually ni indicator tu kwamba je, huyu ana vichocheo vingi, lakini haiwezi kukwambia je, vichocheo vya aina nyingine ni vingi au si vingi. Ni proxy, tunasema ni kama indicator. Ile yenyewe imeonekana iko normal. Kwa hiyo sasa upande wa vichocheo sisi kwetu sisi mpaka sasa hivi kuna vichocheo vingine ambavyo hatuwezi kufanya. Kwa hivyo sasa inabidi tumpeleke kwenye labda hospitali, tujaribu hospitali ya taifa kama wanaweza kafanya. Lakini vile vile kwa sababu ukumbuke huyu binti kama angekuwa uzito wake unaongezeka kwa kasi sana kwa hivi karibuni, ndio tunaweza tukasema labda upande huo ndo upande wa vichocheo ndo unasababisha. Lakini sasa huyu alianza tangu akiwa mtoto sana. Kwa hiyo hiyo inaonekana inawezekana ni vinasaba, tunaviita ni vinasaba upande wa DNA na vitu ambavyo vinarithishwa au kuweza kwenda kuna mutations, vinasaba na kusoma vinasaba. Labda sijui kwa nchi yetu kama upande wa mkemia mkuu na upande wa kufanya DNA kama anaweza kafanya, lakini sisi hapa hatuwezi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa Prader-Willi syndrome. Hiyo Prader-Willi syndrome ni moja kati ya ugonjwa ambao unaweza kusababisha watoto au sana sana inaanzia tangu utotoni kama huyu alivyo. Kwa hiyo inawezekana hii ni moja kati ya kesi ya Prader-Willi syndrome ambazo hizo ni aberration, tunaziita ni aberrations za chromosomes, yani vile vinasaba vinakuwa vimebadilika. Kwa hiyo vipimo vingine huenda visifanyike hata ndani ya nchi, vikahitaji kwenda nje, lakini hivyo vitafanyika endapo vichocheo vyote vitaonekana viko vizuri. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya utaratibu, tuone ni vitu gani tunaweza tukavifanya hapa na ambavyo hatuwezi kuvifanya tutampeleka nje, na ambavyo Muhimbili watashindwa labda wanaweza wakampeleka nje.
Ni majira ya saa 6 usiku. Antonio anawasili jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwaona mabingwa zaidi katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili. Asubuhi na mapema. Wengine kwa jamaa kusaidia kama kuna Hadubini mguu kwa mguu hadi hospitali ya taifa Muhimbili.
Ombea msaada mtoto Antonio Justine, hali ya baadaye ya afya yake ni suala la kusubiri. Nikiripoti Hadubini katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, mimi ni Aaron Mdikaria, TBC.
Hadubini habari kwa kina. Mtoto Antonio Justine anahitaji msaada wa hali na mali ili aweze kupata matibabu na kurudi katika hali yake ya afya kama kawaida. Kwa yeyote ambaye ameguswa na tatizo lake anaweza kutuma mchango wake kupitia namba ya simu ya kiganjani 0719954391, 0719954391. Namba hiyo inatambulika kwa jina la Hadubini. Na kwa yeyote mwenye maoni, ushauri ama taarifa ambazo zinaweza kufanyiwa kazi na kipindi hiki, tafadhali tuma ujumbe wako kupitia nambari hiyo.